Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah.
illa Allah. Natosha. Milele ila yaumil qiyama, abadan, haichi hiyo. Hata ukiona watu wamelala, wamepiga piga kidogo na usingizi, hawakulala, wana kazi ya kuendeleza twarika abadan abadan, itakuwako. Kwa hiyo twarika haina mwanzo kabisa kabisa. Ni afadhali labda ungeuliza mambo ya ijaza, maana twarika haipatikani bila ya ijaza. Ijaza imeanza wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wakati wetu, wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ijaza imeletwa na akapewa na Sayyidina Jibril alaihi salam akiwa Madina. Lakini twarika yenyewe sasa, oho, twarika ni kitu cha zamani. Na hata ukianza kuangalia Mwenyezi Mungu alipoumba arshi, akaumba kursi, akaumba lauhu mahfudh, akaumba na qalam, akaanza kutoa amri kwamba sasa anataka mambo yake yaanze kuandikwa katika lauhu mahfudh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipa amri qalam, uktub, andika. Qalam inapewa amri na Mwenyezi Mungu iandike. Kwa furaha zake ikacheza ikacheza ikawa inacheza kasa kwa furaha kwa kutumwa na Mwenyezi Mungu. Sijui miaka mingapi, sijui elfu ngapi za miaka, inashereheka tu kwa kutumwa na Mungu. Wewe unaambiwa ufanye sala tano kwa faida yako na huku unakereka. Kalamu ilikuwa inafanyaje? Inacheza kwa furaha kabisa. Baada ya kupita muda wa miaka, sio miaka minne, oho, miaka mingi, nimesahau idadi yake, sijui kama miaka elfu vile, mingi sana, inacheza ta, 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 kwa furaha. Na Mungu anajua kwamba huu mchezaji huu taakhira hii sio kwamba haitaki, lakini furaha imefurahi kutumwa na mie. Mungu anajua hivyo. Baada ya kumalizika muda huo, kalamu ile ikatulizana, ikamuuliza Mwenyezi Mungu, wama aktub ya Rabbi, niandike nini ya Rabbi? Wama aktub ya Rabbi, niandike nini? Mwenyezi Mungu akamwambia, uktub la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah
Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
la ilaha Mungu anaambia andika hiyo, ndio kitu cha kwanza hicho kinachotaka kiandikwe. Hiyo ni kitu gani? Nayo ni kitu gani? Ni tariqa. Nyuma huko binadamu hayuko, miti hakuna, bahari hakuna, nyuma huko. Sasa kalamu ikaanza kuandika la ilaha illa Allah miaka 70,000 inaandikwa la ilaha illa Allah miaka 70,000. Miaka mingapi? 70,000 inaandikwa la ilaha illa Allah. Sasa baada ya kumalizika la ilaha illa Allah miaka 70,000, sasa inataka iandike Muhammad. Ile mu ilipoanza kuandika mu, kalamu ikapasuka, haina uwezo, haina uzito wa kuweza kuandika jina la Bwana Mtume Muhammad. Zito mno, kalamu ikapasuka, wa pande mbili, ikaa imekaa miaka 1000 imepasuka. Baada ya kumalizika miaka 1000 ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akaikusanya ile kalamu, na ndio maana kalamu kitaka iandike vizuri, huko mwisho huku ikabaki na ufa, ikawa inabaki na ile ili ipate iandike ile Muhammad iandikwe vizuri zaidi, ikabaki na ile ufa mchani kule. Kalamu kitaka iandike vizuri, uipasue kidogo huko. Watoto wa chuoni hawatengenezi kalamu zenyewe, wanapasua pasua huko mchana, na kalamu nyingine zinazoandika vizuri huwa zinapasuliwa mchana, zile kalamu za wino zile. Kwa hivyo nayo kalamu ile ilipokusanywa mwisho ndio ikabakia na kupasuliwa namna ile, ikaanza kuandika Muhammad. Mungu akaipa uwezo na nguvu, basi ikaandika Muhammadur Rasulullah miaka 70,000, Muhammadur Rasulullah.
Nabii Muhammad.
Binadamu hayuko duniani, msije mkaona ni mambo ya leo na leo. Hapana. Kwa hiyo tariqa haina mwanzo kabisa kabisa, ni kitu ambacho ni cha mwanzo kabisa kabisa kabisa, na kimekuwa kinafanya kazi katika ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaka huko nyuma, tangu yuko peke yake mpaka akaanza kuumba, na vitu vyote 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 kama unavyoona vimetoka na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, suala lingine nadhani hili inatosha, na ndio maana ukaona ukisikia tahalili hasa ni mtu kufanya la ilaha illa Allah 70,000, lakini vizuri zaidi ufanye 71,000. Bwana Mtume anasema mtu anayefanya la ilaha illa Allah 71,000 amejigomboa nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu, fakad ishtara nafsahu min Allah azza wa jalla. Anayezungumza maneno yale mbele ya Sayyidina Aisha radhiallahu anha na Abu Sa'id al-Khudri, wakamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, kama mtu anafanya kumfanyia mtu mwingine je? Bwana Mtume akasema, walau faalaha li ghairihi, hata kama umemfanyia mtu mwingine, nia yako unakusudia kumfanyia mtu mwingine, basi naye pia unakukomboa kwa sababu ya uzito wa la ilaha illallah. Haya, swala lingine. Naam,
Shekhe, mimi ningeomba kutafasiria maana ile neno ijaza.
maana ya ijaza sio faida zake.
Ijaza. Ijaza tu. Faida yake.
Ijaza tu ni harfu tano. Maana yake at-talqin, maana yake at-talqin, maana yake al-mubayatu, mubayatu wat-talqin wal-ijaza, maana yake moja. Na maana ya haraka haraka, unatiwa katika kundi la watu wema, mitume, mawalii, maimamu, wale watu wote wema, na wewe unatiwa ndani ya kundi hilo.
Sallu ala nabi.
Ndio maana ya ijaza. Maana ya neno moja moja maana yake unapochukua ijaza, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, fanya mema, acha mabaya. Jim ija jahid nafsaka, piga vita nafsi yako, yaliyokuwa mazuri mazuri yanayotakiwa na Mungu. Kama nafsi yako haitaki, ilazimishe ifanye kwa kupigana nayo nafsi yako. Roho yako inapenda machafu, pigana nayo, iache uchafu, isikabiliane na machafu. Jahid nafsaka, Maana ndo unapewa ijaza, unatiwa katika kundi la wacha Mungu, unatakiwa ittaqillah, mche Mungu. Napigana na nafsi vita, vita, pigana nafsi yako, ipige vita kwa kila majambo yanayostahili kupigana nayo. Nzito kufanya ibada, ilazimishe, inataka maasi, ikataze. Upigane vita na nafsi yako, ndivyo inavyotakiwa. Siku unaochukua ijaza, unatakiwa iwe ni mtu wa aina hiyo. Ukishafika hali hiyo, unafanya mema kwa uwezo wako na unapigana na vita na nafsi yako. Halafu kuna alifu ya pili, maana yake amru bil ma'ruf wanha 'anil munkar, amrisha mema na ukataze mabaya. Maadamu wewe unafanya mema na unapigana vita na nafsi yako, sasa jitahidi na wenzako uwasaidie. Mema uambie wafanye, na mabaya uweze kuwaelezea wajitenge nayo. Lakini pamoja na hayo yote, unatakiwa ijaza ze kunzakia, kila wakati uwe safi, kila wakati uwe safi, usije ukakaa na uchafu uchafu wa maasi na madhambi mbalimbali. Hata unatakiwa uwe safi kwa kujichunga nafsi yako na kuendelea na kupigana vita na nafsi yako. Kila wakati uwe safi, wakati wowote inapokutokea umauti, alhamdulillah, huna wasiwasi. Pamoja na hayo yote, ijaza tub ila Allah, kila wakati unarejea kwa Mwenyezi Mungu, unataka toba kwa Mwenyezi.
Mungu akusamehe, akupokee kwa yote ambayo yalikuwa yanapita na unayoyafanya, unayoyatambua na usiyoyatambua, mambo ambayo yanamghadhibisha Mwenyezi Mungu. Rejea kwa toba kwa Mwenyezi Mungu kila wakati katika uhai wako. Sasa mtu akiwa hali namna hiyo, kweli kachukua ijaza kama alivyosema Sheikh, maana mtu hawezi kuchukua ijaza kwenye vichochoro chochoro vyote unamuona, mara kwenye magoma magoma, mara kwenye pombe, mara kwenye kina mama, kambeba mwanamke kamka wiki mbili nyumbani. Kwa kweli huyu mtu kachukua ijaza, ni mtu kweli huyu mtu wa tarika. Ingawa Said Abdul Qadir anasema wakati alipoulizwa na watu, ya Said Abdul Qadir Jilani, akaitikia labbaik. Unao muridi wengi, kuna wale wazuri na walio wabaya. Vipi? Walio wazuri tunajua ni muridi wako, hawa wabaya je? Wasiosikia, wasiofanya mema, wanajifanyia watakavyo, lakini muridi wako vipi? Akajibu, albaru li walfajiru ana lahu, walio wabaya kwe walio wema, albaru walio wema, li kwani muridi zangu, wanafuata mafundisho, wanafuata utaratibu, hao ni hakika muridi zangu. Walfajiru, na wale wabaya, ana lahu, mimi ni wao, mimi ni wao. Atakwenda huko wala hana haja na mimi, wala hanitambui, lakini siku anaonitaka, siku anaokuja kwangu, ninampokea kwa mikono kubwa, wala simfukuzi. Karibu mwanangu, karibu mwanangu. Ana shida huko ananiita, huko huko ninamsaidia kwa shida yake. Mimi niko, mikono yangu iko tayari kumwangalia yeye.
Ala nabii.
Ndio Said Abdul Qadir alivyokuwa. Lakini je, usije ukasema kasema walfajiri wala lahu, tena ikawa unacheza na maasi. Hapana, unaambiwa jahid nafsaka, piga vita nafsi yako, kujitahidi kufanya mema na kujitenganisha kabisa, maana ni mpenzi wa Mungu. Akishakuwa mtu muridi, basi ni mpenzi wa Mungu, ni mpenzi wa Mungu, ni mpenzi wa Bwana Mtume. Sasa kama ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, unapenda kumkuja mpenzi wako? Na kwa nini mtu muridi awe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu? Inatokea wapi? Mwenyezi Mungu anasema, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii imeteremshwa katika vita vya Hudaybia. Bwana Mtume siku hiyo alikuwa anatoa ijaza kuwapa masahaba, qila 1500, qila 1400, qila 1300. Kawapa ijaza watu 1300, 1400 au 1500, lakini kauli yenye nguvu ni 1400. Aliwapa ijaza siku hiyo. Alipokuwa anawapa ijaza watu hao, ndio ikateremshwa hii. Mwenyezi Mungu akamwambia, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hawa watu wanaochukua ijaza kwako, hakika wanaichukua ijaza hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukimpa ijaza mtu ni kuwa unampa ijaza, wewe ni mlezi tu, lakini ijaza ile anaichukua wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Ni muridi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja, mpenzi wa Mungu. Tena Mungu akaendelea, yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Na ni neno la lazim, ni fardhi kwa Waislamu wote, wanaume na wanawake, ni lazima wachukue ijaza. Huwezi ukaikimbia ijaza, kwa sababu hiyo tarika huwezi ukaipata bila ya ijaza. Na tarika ni roho ya Uislamu, ni roho ya Uislamu. Kiwiliwili cha Uislamu ni sharia na roho ya Uislamu ni tarika, kwa sababu tarika inashughulika na kuitakasa roho na inashughulika na roho ya Uislamu. Kwa hivyo inakuwa kama huna tarika, Uislamu wako ni naqis, ni mpungufu. Na ndio maana Bwana Mtume akasema, man mata walaysa fi unuqihi bai'atun mata maitatan jahiliya, mtu anayekufa kama hana ijaza anakufa kifo cha kijahili, maana anakufa kafiri. Kwa nini kapewa uzito namna hiyo ijaza? Ni kwa sababu kapewa Bwana Mtume ijaza, na yeye ndiye anazaliwa ni Muislamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Uislamu wote tulionao umepitia kwake, Qur'ani imepitia kwake, uongozi wote na neema zote za ulimwengu zimepitia kwake.
Lakini juu yake akaonekana bado anahitaji kupewa kitu kinaitwa ijaza na kupewa tarika hasa. Kwa kuwa yeye ikapewa, na katika ukamilifu katika viumbe vyote kuna mkamilifu zaidi kuliko yeye, kuna mjuzi zaidi kuliko yeye, kuna mcha Mungu zaidi kuliko yeye. Kwa nini akaenda akapewa ijaza? Na siku gani aliyopewa ijaza? Ni Madina. Aliyekwenda kumuuliza, maana kila kitu aya zote unazoziona zile zina sababu yake. Kuna asbabu nuzul, sababu ya kuteremshwa aya hiyo. Sasa ile ijaza nayo hata ikaletwa, sababu yake alikuwa ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kaondoka Sayyidina Ali kwa miguu yake ti akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kishakuwa ni asadullah, kishapiga na vita kadha wa kadha. Yeye ni simba wa Mwenyezi Mungu, mcha Mungu, ilmu, kila kitu anacho, kakaa vizuri kabisa, mahata yake hayana kifano katika masahaba. Lakini kajiona bado sijamfika Mungu. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nataka unifundishe njia iliyo fupi kabisa kuliko njia zote ya kumfika Mwenyezi Mungu. Akamwambia tena, ya Rasulullah, nataka unifundishe njia iliyo nyepesi kabisa kuliko njia zote ya kumfika Mwenyezi Mungu.
Ala nabii.
Swala la tatu, ya Rasulullah, nataka unifundishe njia iliyo bora kabisa kuliko njia zote ya kumfika Mwenyezi Mungu.